Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema. Tumeiona siku hii na tumekutana tena ili tukapokee mkate wa Bwana ambao ameukusudia yeye, sio kwa mimi kukusudia, ila ni yeye amefanyeje? Amekusudia. Na siku ya leo kuna kitu ambacho Mungu anataka aseme na wewe, anataka aseme na wewe. Sasa unaweza ukaelewa mkao wa kuambiwa kitu na nani? Na Mungu, kwa sababu hakuna namna Mungu atasema na wewe bila kupitia kwa watumishi wake. Nikisema Mungu anataka aseme na wewe, unaweza ukaelewa ni kitu gani Mungu atasema na wewe. Maanake cha kwanza lazima uwe na uhakika, ziara ya Mungu kwenye maisha yako haijabeba mauti, imebeba uzima. Ziara ya Mungu kwenye shida yako haijabeba kukuangamiza, imebeba kukutoa. Popote ambako Yesu alifanya ziara kuwaona wagonjwa, hakuwaacha wakiwa wagonjwa, aliwaacha wakiwa wazima. Wakati alimfuata yule alikuwa ameumwa miaka 38, akiwa anangoja kwenye birika malaika atibue maji aingie. Alipofanya ile ziara akasema na yeye, alimwambia jitwike godoro lako fanyeje, uende. Akawa mzima. Ziara ya Yesu kwenye maisha yako, kokote atakako kukuta, atabadilisha maisha yako. Sasa nataka usikilize haya somo ambalo Bwana anataka ulisikie, ni kwamba kuna uhai tena kati ya yaliyokufa. Hicho ndicho kitu Mungu anasema. Kuna uhai tena kati ya yaliyokufa. Hilo ndilo somo ambalo au ndicho kitu ambacho Mungu anataka akuambie, anataka atuambie ya kwamba kuna uhai tena kati ya yaliyokufa. Na kitabu tutakachokiangalia ni kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 16. Luka mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 16. Nitasoma. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Bwana apewe sifa. Hii ni ziara ya Yesu. Yesu alikuwa akienda kwenye mji mmoja, akafika kwenye mji mmoja uitwao Naini, akakutana na kundi la watu limebeba jeneza, na ndani ya jeneza kulikuwa na kijana mmoja wa mama ambaye ni mjane. Huyo mama alikuwa mjane, yule alikuwa mtoto pekee aliyekuwa naye. Sasa unaweza ukafikiria mateso aliyokuwa nayo. Inawezekana ndiye alikuwa anamtuma kuchota, akiumwa ndiye alikuwa anampikia, akiwa hawezi ndiye anaenda kununua chakula, akipata shida kama hawezi kutembea alikuwa anamwagiza nenda kaniletee kile, halafu akafa. Sasa mjane ni mara chache sana utakuta mwanamke ni mjane anapendwa sana, Na ile familia ya mume wake aliyefariki. Ni mara chache. Mara nyingi wanapata shida. Mwanamke mume wake akifariki, mara nyingi anapata shida sana. Sasa fikiria, anapata shida alafu ana mtoto mmoja ambaye anamfariji, na yule mtoto anafanyaje? Anakufa. Sasa wakati wanaenda wanapeleka jeneza, wamebeba mtu amekufa, mtoto wa yule mama. Yesu alipofika, alipowaona, anasema akamhurumia sana yule mama, kwa sababu alikuwa analia kwa uchungu, maana lile ndilo lilikuwa tegemeo. Yani unajua alikuwa amebaki na yule yule, kwa hiyo kuna jinsi alikuwa anamchukulia, uwe mjane na mtoto mmoja. Ndiko alikuwa anasema, pamoja na kwamba ndugu ameniacha, lakini nitamwombea sana mwanangu, nitamsomesha, nitamfikisha hatua ambayo huenda atanisaidia. Ni mahali alikuwa amewekeza matumaini ya kesho kwamba Mungu atayaona machozi yangu. Mume ameondoka, baba watoto kaondoka, nimebaki mimi, Mungu atanisaidia kupitia huyo. Kwa ni sehemu ambayo alikuwa amebakiza, yani ni kaliko baki. Sasa mahali palipobaki panaanguka. Yaani nyumba yako imeshikizwa na mti mmoja ambao huo mti ukiondoka, upepo ukipita ukautikisa huo mti ukang'oka, nyumba yako imefanya. Unaweza ukanielewa, utaujali vipi huo mti? Utaulinda kwa kiwango gani? Yaani mti ambao umeshikilia nyumba yako, kwamba huo mti, yani nyumba imeshainama, ila huo mti ndio umeshikilia, ukikaa hapo nyumba haianguki. Sasa wakati ambao huo mti utaanguka, halafu hauna matumaini kwamba hiyo nyumba ikibomoka ikianguka utalala wapi? Hauna uwezo wa kulipa pango, hauna uwezo wa kupata pesa, utasema utalipa kodi, hauna. Unaweza ukaelewa utakavyo uthamini ule mti, utasema Bwana ndiye aliuacha huu mti kwa nyakati kama hizi. Mti ambao hauongei, ila kwa sababu umeshika nyumba, utamshukuru Bwana kwa ajili ya huo mti. Utasema Mungu nakushukuru, huu mti usingekuwepo nyumba ilikuwa inaanguka. Sasa wakati utaenda kuchota maji, unarudi unakuta mti umeanguka na nyumba imeanguka. Unaweza ukawaza yale maji utaendelea nayo kama umetenga maharage jikoni, kama utaenda kuangalia au utafanya nini? Ile ndoo ya maji itakuwa si kitu, utafanyaje? Ile mboga haitakuwa na thamani tena, utaiacha itaungua, utalia sana, kwa sababu ni mahali ambapo palikuwa panategemeza maisha yako. Sasa huyu mama, yule mwanae ndiye alikuwa anamsaidia, akafa. Aliomba sana, alilia sana, lakini wakati amekufa Yesu alikuwa anazunguka huko. Kupata shida ambayo unasikia watu wamesaidiwa sio kesi. Shida ni kwamba Yesu hajaondoka, yupo. Wakati mama yule anapoteza mwanaye, Yesu alikuwepo, alikuwa anatembea huko anasaidia watu. Ukiona mwenzako kapata, hujapata, usifikiri Mungu amekuacha. Bwana apewe sifa. Mungu anaweza akatokea wakati jeneza mnalishusha, akalifanyaje? Mungu anaweza akatokea wakati mmeshazika, akasema fukueni. Lazaro alifanyaje? Alitoka. Mungu hawahi wala hachelewi. Hakuna mahali utasema Mungu amechelewa, hakuna mahali utasema Mungu amewahi. Popote yeye ni Mungu, popote yeye ni Mungu. Hakuna muda unaompunguza Bwana kwenye maisha ya mtu. Anasikiliza. Sasa Yesu alipowaona akamwona yule mama, maandiko anasema akamhurumia, akamwambia usilie, usilie. Nimekuambia ziara ya Yesu ikikukuta una machozi, hata yaongeza, hata yafuta.
Sasa hii ziara ya Yesu, wakati anakutana na yule mama akamkuta analia, cha kwanza alimwambia usifanyeje? Usilie. Na Mungu haishi kukufuta machozi, atakifungua hata kile kilichokuwa kinafanya utoke machozi. Yesu anapokuponya wewe, haishi kukuponya wewe, ataponya na watoto wako, ataponya na maisha yako, ataponya na biashara. Ndio maana huwa nawaambia watu, unapokuja unataka Mungu akuponye mwili, kwa nini usimpe nafasi Mungu huyo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili hata kwenye yote akuponye? Kama umeamini leo atakuponya kwenye hili, kwa nini usimpe nafasi akuponye kwenye ndoa, akuponye kwenye biashara, akuponye wapi? Sababu Yesu ukimpa nafasi moja, yeye ataenda na nafasi ya pili, ataenda na nafasi ya pili. Chochote ambacho kitaleta tabu kwako atakibeba, atakibeba, atakibeba. Atafanya njia mahali pasipo na njia, atashughulika tu kwenye chochote kile. Anajua gharama atakayolipa ambayo hata wewe hujui, ila anajua. Anajua hapa nitapitaje, atakaa atapiga mahesabu, nasema hapa nafanyaje. Na hesabu za Mungu haziwahi kufeli. Mtihani wake umejaa mia, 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 mia. Sasa huyo ni asiyeshindwa. Akifanya ziara kwenye maisha yako, asiyeshindwa, maana wewe hautashindwa. Hata kama utaanguka hautashindwa, utainuka, utaenda. Hata Elia alichoka akapigwa njaa akafanyaje, lakini Mungu akafanyaje? Hakuna mahali kokote Mungu alituma kunguru, lakini akatengeneza njia mpya. Elia anashangaa kunguru analeta mkate. Mungu hatafanya kama unavyofikiria alivyowatendea wengine. Anaweza akabuni njia yoyote ya kusaidia wewe. Mpe nafasi. Sasa huyu mama aliposikia anaambiwa usilie, Yesu hakuwa wa kwanza kumwambia usilie, kwa sababu hata msibani wapo waliokuwa wanamtuliza, wanamwambia tulia, ameshaondoka, usilie. Wanaweza wakakufariji wengi, kama hujaipata faraja ya Yesu hautatoka. Wanaweza wakakwambia wengi usilie, ila kama Yesu hajawahi kukwambia usilie, hautatoka. Msiba wako utaendelea mpaka jeneza litazama, mtu wako ataoza, mambo yako yataoza. Basi. Kwa hiyo neno usilie si kwamba lilikuwa la kwanza kwa yule mama. Maandiko anasema watu wengi wa mji ule walikuwa wameambatana naye. Maana yake kuna watu wengi walikuwa wanamfariji. Wengine wakatoa pesa zao, wakatoa nguo, wakatoa nini ili wamtulize, ambia usilie. Lakini usilie yao haikusaidia aliyeko kwenye jeneza amke, ila usilie ambayo alitoa Yesu ilifanya mambo makubwa sana. Na mimi sitaki ubebe waliokuambia usilie wengi, nataka hii neno usilie ya Yesu ndio itokee kwako, halafu yaone matokeo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatamka neno ambalo si la kwanza, lakini kinachotamkwa na Yesu kimebeba nguvu. Alitamka neno lile lile ambalo inawezekana ndugu alilitamka, bibi pengine alitamka, usilie mwanangu, usilie mjukuu wangu, usilie. Lakini usilie yao walikuwa wanaitamka huku wanajiandaa kubeba jeneza wakazike. Wanamfariji, lakini mwanaye wanambeba, wanamfariji huku wanabeba mwanaye. Kuna watu wanaweza kukufariji ila nguvu ya kutoa kwenye shida hawana. Watakwambia Mungu atakusaidia, ila nguvu ya kukutoa kwenye tatizo haipo. Kwenye uwezo wa kukutoa kwenye tatizo ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Sasa baada ya kusema usilie, maandiko yanasemaje? Anamwambia usilie, akakaribia. Sasa angalia, anasema usilie, halafu moja kwa moja anakaribia. Kilicholeta machozi, kinacholeta machozi kwako ni kitu gani? Anagundua jeneza hili kila ukilifikiria limebeba mwanao, limebeba kitu chako. Na si leo tunataka tumuombe Mungu kile ambacho kimebeba machozi yako, Yesu akiguse, akipe uhai tena. Bwana apewe sifa. Yesu akasema usilie, akaenda akaligusa lile jeneza, akalikaribia.
Akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, wakasimama. Sikiliza, waliobeba jeneza wakasimama. Kwa hiyo waliobeba msiba, Yesu anapofika, yani ukikutana na ziara ya Yesu kwenye maisha yako, hata waliokuwa wanabeba jeneza, wanabeba kilichokufa kwenye maisha yako, wanakipeleka, ghafla wanafanya nini? Wanasimama. Haijalishi wako wapi, anasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Kwa hiyo akaligusa lile jeneza, akasema, kijana, nakuambia inuka. Maandiko anasema yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Chanzo cha machozi ya yule mjane, Mungu alifanyaje? Alikitatua. Mungu haishi kukufariji, anakwambia usilie, halafu anaenda kushughulika na kinachokuliza. Ndio maana ni muhimu usimwache Yesu. Mkamate Yesu kuliko chochote, kwa sababu chochote kitakachokuliza atakwambia usilie, halafu ataenda kufanya mchakato wa kukunyamazisha. Hapozi maumivu, anayaondoa maumivu. Kwa sababu wale watu walikuwa wanapoza maumivu, sio wanayaondoa maumivu. Kuyaondoa maumivu ya yule mjane ilikuwa mwanaye arudi tena, kwa sababu angemkumbuka maisha yake yote. Na mimi nataka vitu ambavyo vimewahi kupozwa kwenye maisha yako ila bado unavikumbuka, lakini ni vitu ambavyo vilipaswa kuwa hai. Mungu aviguse, Yesu aviguse viwe hai, ili alama zote za maumivu ambazo ziko kwenye maisha yako kwa sababu ya vitu ambavyo ulipaswa kuwa navyo, chochote ambacho kimekufa, Yesu afanyeje? Akiweke kuwa hai. Tuangalie kitabu cha pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 13, sura ya 13, Wafalme wa Pili 13 mstari wa 20 na 21. 13 20 na 21. Maandiko anasema Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Bwana asifiwe. Angalia, vikosi vya Wamoabi viliweka mkakati wa kuja kuiteka nini Israeli. Anasema mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo mwanzo wa mwaka hawa Wamoabi walikuwa wamekuja kuwavamia wana wa Israeli. Ikatukia kulikuwa na ziara tena, kulikuwa na watu wamebeba mtu ambaye ni maiti, wanaenda kumzika. Maandiko yanasema wakati wanaenda, maana yake walikuwa wameshafika kwenye makaburi, kwa sababu walimtupa kwenye kaburi la Elisha, na hapa Elisha alikuwa ameshakufa, nabii wa Bwana. Sasa walipofika wakaona kikosi kile kinakuja, maandiko yanasema wakatupa ile maiti, wakakimbia, wakakimbia, wakamwacha. Lakini ile maiti walipoitupa ikaanguka kwenye mifupa ya nani? Ya Elisha. Ghafla ile maiti ikawa hai, akainuka. Waliomtupa wanajua amekufa, huku anafanyaje? Anainuka. Sasa kama Mungu aliachilia ile nguvu, na mimi sitaki mifupa ya Elisha, nataka aliyekuwa ndani ya mifupa ya Elisha, kwa sababu Elisha ni mwanadamu kama sisi.
Siwezi nikaita mifupa ya Elisha, kilichokuwa ndani ya mifupa ya Elisha, kwa sababu watu wote wana mifupa. Kile kilichokuwa ndani ya mifupa ya Elisha ambacho kilipogusana na ile maiti ikawa hai, ndicho tunakitaka kile. Ile nguvu ndiyo tunaitaka. Kila mahali paliporazwa cha kwako kilichokufa iende. Hicho kitu kiamke. Bwana asifiwe. Waliotupa wajue kimekufa, watakiona kiko nyumbani. Kama ni baraka yako waliitupa, wakajua tumeitupa kaburini. Chochote walichotupa, tunataka ile nguvu ya uzima iliyokuwa kwenye mifupa ya Elisha, kwa sababu Elisha alikuwa anamwabudu Mungu. Maanake kwenye mifupa yake kulikuwa na nguvu ya uhai, kulikuwa na nguvu ya uhai, sio nguvu ya mifupa, ilikuwa nguvu ya uhai. Ili tunaitaka itembee kwenye kila kitu chako kilichokufa kiwe hai, kwa sababu waliotupa ile maiti walikuwa na uhakika huyu mtu kashakufa. Aliyetupwa hakuwa hai, alikuwa amekufa. Kwa hiyo walioharibu kitu chako wanajua kabisa mpaka leo kwamba tulichoharibu kilikufa, hakiko hai. Lakini tunataka, kwa sababu walikitupa wakakimbia, wakajua tumezika, wataona kinatembea kwako. Baraka ambayo waliitupa baharini wakajua wameua. Tunataka hii nguvu hii iliyokuwa kwenye mifupa ya Elisha iende kule kule ikakigusa hicho kitu, hiyo baraka iguswe iwe hai. Yule mtu alipokuwa hai alijua njia, kwa sababu kuna mahali alitoka, alipita pale pale. Baraka yako inajua njia ilipopitia, itarudi kwa njia hiyo hiyo. Ile njia ambayo walipita kwenda kuzika, njia hiyo hiyo, kile kilichozikwa kitarudi. Tunataka matokeo ambayo maadui zetu hawakutegemea kuyaona, kwa sababu wanajua kwenye akili zao walitupa baharini, walitupa makaburini. Washangae wanayaona tunayo, washangae wanaona tunayamiliki yale ambayo adui yako, na nataka leo yale ambayo adui yako anajua yamekufa, leo yote isibaki hata moja, yote yawe hai, kwa sababu Mungu tunaye. Mungu aliyekuwa kwenye mifupa ya Elisha ndiye Mungu tunamtumikia. Mungu aliyekuwa anatumikiwa na Elisha ndiye Mungu tunamtumikia. Ndiye aliachia ile nguvu, hata leo ataiachia. Nataka Mungu akusaidie siku ya leo. Mungu akusaidie sana. Kuna uhai tena kati ya aliyokufa. Kuna mambo yako yamekufa. Inawezekana ni uchumi, inawezekana ni nini, inawezekana ni afya, inawezekana ni mtoto, inawezekana ni nini. Alifanya, kuna waliofanya na ndani yao wanajua kabisa huyu tulishamtupa. Kokote uliko, kokote chakao kiliko, nguvu haizuiliki. Nguvu ya Mungu haizuiliki. Ilitembea kwenye kaburi la Elisha, ilitembea, haikusema hapa hapana. Ilipoona mtu anaangukia mifupa ya Elisha, ikatembea. Haizuiliki. Nataka Mungu anajua sana maisha yako, anajua kila kitu chako, lakini nataka tukamwombe Mungu chochote. Usiombe kama unajua, usiombe kama unajua Mungu atafanya nini. Mwambie Mungu chochote ili ajue ni vingapi. Usifocus na eneo moja ambalo unaamini hilo ndilo unataka uzima, utayaacha mengine yamebaki yamekufa. Jiachie kwa Mungu kwamba Mungu, ninataka yoyote ambayo yamekufa kwangu yawe hai, sio ya leo tu na ya kesho. Kama kuna chochote cha kesho cha kwako waliua, sawa, wao si wanajua wameua, si wameenda, watashangaa kile kitu umekipata, halafu waseme huyu amefanya nini? Kama unaamini sema amen. Mambo haya aliyefanya kwenye mifupa ya Elisha Si mwingine tofauti na huyu ambaye nawahubiria, aliyehusika kwenye mifupa ya Elisha. Sio kwamba ni Mungu mwingine ambaye alishakufa, awamu yake ilishapita. Sasa hivi tuna awamu nyingine kama awamu za urais, kwamba miaka 5, miaka 10 anapita. Mungu wetu si wa awamu, ni yeye yule jana, leo, hata milele, sio wa awamu. Mungu yule yule ambaye alitenda kwenye mifupa ndiye yule yule tunaye. Hakuna litakaloshindikana kwetu, hakuna kitu kitashindikana. Hatutampatia mwingine shida yetu. Huyu Mungu wa Elisha, huyu Mungu tutampa shida zetu. Bwana asifiwe. Yesu ambaye aligeuza ule msiba, wale watu wote ambao walikuwa wanapeleka jeneza walikuwa ni wengi. Mimi sijui ni wangapi wamepeleka shida yako, wamepeleka baraka yako, wamepeleka watoto. Sitaki kujua ni wangapi. Maandiko yamesema walikuwa wengi, maana yake walikuwa wanajua kinachoendelea, lakini upepo uligeuka, ziara ikageuka, wote wakarudi na mtoto akawa hai. Aliyegeuza yale ndiye Yesu tunayemtumikia. Aliyegeuza ule msiba ndiye Yesu tunayemtumikia. Ndiye tumemwimbia hapa, ndiye tumemwomba hapa, na ndiye tukamuite. Kama aligeuza kilichokuwa kwenye jeneza, maiti akainuka, wewe si bado uko hai? Nataka yale yaliyokufa, mambo yako hautayatafuta wewe, atayatafuta Bwana. Ile nguvu ya kwenye mifupa hakuna aliyeenda kuomba pale, ile nguvu ilikuwa pale. Kuna nguvu hautaipeleka wewe, ataipeleka Bwana, itaenda kokote. Nataka kisisalie kitu kwa adui, nataka kisisalie kitu adui anajua kimekufa, akahisi kimebaki kimekufa, kisisalie kitu hata kimoja. Mungu akavitoe. Bwana asifiwe. Hatuwezi kusema kama jeneza limefika likawekwa kwenye kaburi likafunikwa, haiwezekani kutoka. Maandiko yanasema Yesu alipoisalimu roho yake, makaburi yalifanyeje? Yalifunguka. Miili ya watakatifu ikafanyeje? Yote yanawezekana kwake aminiye. Hata kama jeneza pale Yesu aliwakuta hawajaweka kwenye kaburi, hata kama limezama kwenye kaburi, ile nguvu ambayo ilitembea wakati yuko msalabani, makaburi yakafunguka. Mema yako yote, kwa sababu hawakutoka wabaya. Mabaya yaliyozikwa yalizikwa na Bwana, ila mema yako yaliyozikwa sio Bwana aliyezika. Aliyeyazika ni adui. Tunataka ile nguvu ya msalaba iende ikafungua hayo makaburi. Mema yote kama watakatifu, miili ya watakatifu ilivyotoka, mema yako yote hata kama yako kuzimu, malango ya kuzimu yanafunguka, mema yako yanatoka. Hata kama shetani na makaburi yameweka kafara gani, kafara ya damu ya Yesu itaenda. Hayo mema tunayataka. Nataka tukamwombe Mungu. Nataka tukamwombe Mungu. Sina muda mrefu wa kusema na wewe, nina muda mrefu wa kuomba na wewe. Niombe sasa tukamwombe Mungu. Niombe uwe tayari kumwomba Mungu. Kazi ya leo ni kazi ya kuleta uhai katika yote yaliyokufa. Maana Yesu anasema kuna uhai tena. Hii ni ajenda ya Bwana, hii ni ziara ya Bwana uliyemkimbilia. Watu wengi ulipoamua kumkimbilia Yesu walijua kuna hasara. Mungu anaanza kutengeneza faida. Mungu anaanza kujenga faida. Mungu anaanza kufunguka sasa kwenye maisha yako. Wao walikucheka, wanajua hakuna Mungu atakusaidia. Hakuna yeyote aliyemtegemea Bwana akafa katika misiba. Mungu atakutafutia watu tu wakutanishwe na wewe ambao wameyabeba mema ya kwake. Yeyote ambaye atadhamiria Moyo wake kumtegemea Bwana. Yeyote atakayedhamiria maisha yake, moyo wake, chochote cha kwake kiende na Mungu, Mungu atamwacha. Hata mtumishi wa Mungu Kornelio alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anaomba. Siku moja malaika akamtokea. Bwana asifiwe. Chochote ambacho unakifanya kwa dhamira ya Mungu, hata acha kuonekania. Hata kama watakupiga kiasi cha kukuua, utarudi tu. Mungu usifikiri atakuwa amechelewa, atakuwa yuko anatengeneza njia, utashangaa ghafla inatokea. Basi nitamshukuru Mungu. Bwana Yesu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Umetufundisha ya kwamba kuna uhai tena kati ya yaliyokufa. Na tumekuja mbele zako kama kanisa lako. Tumekuja mbele zako kama watoto wako. Siku zote tunajikabidhi kwako, na yale ambayo unayakusudia kwetu ndiyo yanatimizwa. Na leo unafanya ziara kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya watoto wako unafanya ziara. Ninakubariki Yesu uliye hai, muumba mbingu na nchi, kwa ajili ya mtoto wako ambaye amepata kusikia uhai kati ya yaliyokufa. Nami ninakushukuru kwa neema yako. Ninakubariki Bwana uliye hai. Naomba sasa uendelee kuomba. Mwambie Mungu chochote kilichokufa, kilichochema, ambacho maadui wameua kwenye maisha yako kikawa hai. Nakuhakikishia kuna mambo yako yatatokea, mengine huyajui. Kuna vitu ambavyo adui aliviua, we hujui kabisa. Kuna mafanikio ambayo adui aliyaua, we hujui kabisa na huyajui. Nataka yaje hata kama huyajui. Mwambie Mungu, nataka Bwana, jambo lolote ambalo liliwahi kuuawa, adui aliliangamiza likafa, ninataka Bwana likawe hai. Nataka Bwana likawe hai. Nataka Bwana likawe hai. Endelea kuomba Mungu, endelea kuomba Mungu, endelea kuomba Mungu, endelea kuomba Mungu. Mwambie Mungu, nataka chochote kwenye maisha yangu. Hatuko hapa kuigiza, tuko hapa tunamwabudu Mungu. Tuko hapa tunamwabudu Mungu. Hatuko hapa tunaomba kimaigizo, tuko tunamwomba Mungu aliye hai. Bwana Yesu aliye hai. Naomba kila mmoja endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe hujui tu. Hujui unachokiombea. Unaombea mambo makubwa sana ya kwako na uzao wako. Mwambie Mungu, chochote ambacho adui aliua kwenye maisha yangu, adui hawezi kuua kitu kibaya kwako. Mimi nakwambia kweli, adui atakachokiua ni chema. Hawezi akaua hasara yako, ataua nyota yako, ataua mafanikio. Ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo mwambie Yesu. Yesu ndiye anajua. Anajua jeneza liko wapi. Wewe mwambie Yesu, chochote ambacho adui aliua kwenye maisha yangu, nataka kiwe hai. Nataka kiwe hai. Nataka kiwe hai katika jina la Yesu. Muombe Bwana, muombe Bwana. Saa ya kushusha uhai huko unakaribia. Mwambie Mungu atafanya kile unachoongea. Atafanya kile unachotamka. Atafanya kile unachotamka. Atafanya kile unachotamka. Mimi nakusikiliza wewe. Halafu tunaenda kwenye ukurasa mwingine. Nguvu ya uhai itashuka. Nguvu ya uhai itashuka. Nguvu ya uhai itashuka. Endelea kumwambia Bwana chochote ambacho unasikia kumwambia Mungu, mwambie Bwana. Mwambie Bwana jambo lolote. Na kuhakikishia hili si la kwangu, hili ni la Bwana. Na kuhakikishia maombi haya si ya kwangu, haya ni ya Bwana. Na kuhakikishia ajenda hii si ya kwangu, hii ni ya Bwana. Bwana yuko anawasaidia watoto wake, yuko anawainua watoto wake, anawatengeneza, anataka ajidhihirishe kwao. Omba sana, mwambie Mungu, nataka udhihirike. Mwombe Mungu. Kuna makubwa ambayo adui anaweza kuwa ameua hata ujui, anaweza kuwa ameua hata ujui, lakini ni ya kwako, ni ya kwako. Mwambie Bwana, ninataka yote yawe hai, ninataka yote yawe hai, yote yawe hai. Bwana uliye hai, Mungu wa neema, ninakubariki kwa ajili ya mtoto wako. Mtazame kinywa chake kinafunguka mbele zako. Kuna mambo yuko anaombea, kuna kitu yuko anaomba, yuko anaomba, yuko anaomba. Bwana, masikio yako ukasikie, ukasikie. Sikio lako si zito hata usiweze kusikia. Sikia Bwana, sikia maombi ya watoto wako, yasikie Bwana uliye hai, yasikie Bwana uliye hai. Bwana wa majeshi, ninatamka sasa, anza nguvu yako ianze kutembea, Kutafuta vilivyokuwa vimekufa kwenye maisha ya watoto wako, kutafuta vile adui alikuwa ameua kwenye maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho yako ianze kutembea, maana walitembeza roho ya mauti kwenye maisha ya watoto wako, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, kwenye uchumi wao, kwa uzao wao, walitembeza roho za mauti kwa ndugu zao. Sasa ni roho ya uzima kutembea, inatafuta mauti ilizika wapi, inatafuta hiyo mauti ilizika wapi biashara, ilizika wapi watoto, ilizika wapi uzao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu yako, nguvu yako iendelee kutembea. Endelea kuomba. Kuna nguvu inatafuta, kuna nguvu inatafuta yaliyozikwa ya kwako. Kuna nguvu inatafuta, inatafuta, iko inatembea, hata kama yako baharini, nguvu inaenda. Mwambie Mungu, endelea kuomba. Bwana uliye hai, utisho wako, utisho wako uambatane na nguvu zako, uambatane na nguvu zako. Yote ambayo yalikufa, yote ambayo yalikufa, Yesu aliye hai, hata kama kuna ndugu yake aliuawa, akawe hai, akawe hai, akawe hai, akawe hai, akawe hai, akawe hai. Hata kama kuna mtoto wake anaishi kwa mwili lakini rohoni waliua, akawe hai, akawe hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima iliyotoka kwenye mifupa ya Elisha ikaingia ndani ya maiti, ile nguvu inaenda katika kila kitu ambacho adui alikuwa ameua, inaenda, inaenda, inaenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumbo ambalo walikuwa ameua, ile nguvu inatoka kwenye mifupa ya Elisha inaenda kwenye hilo tumbo, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako ikaendelea kutembea, nguvu yako ikaendelea kutembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mema yaliyozikwa, mema yaliyozikwa, kama vile Bwana ambavyo wakati unaisalimu roho yako, tazama makaburi yalifunuka, miili ya watakatifu ikatoka. Ninatamka Bwana kwa ajili ya maisha ya watoto wako, chochote ambacho walikuwa wameshazika, iwe ni kuzimu, iwe ni kokote, iwe ni makaburini, wakati huu tunaomba ile nguvu yako iliyotembea kwenye makaburi yaliyobeba miili ya watakatifu, hiyo nguvu ile ile, ile ile nguvu ikatembee kwenye kila kaburi ambalo walizika baraka ya watoto wako, walizika baraka ya uzao wake, walizika baraka ya ndugu, baraka ya mume au ya mke. Ninatamka, ninatamka kaburi ambalo lilizika nyota, kaburi ambalo lilizika biashara, lilizika kazi, ninatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kaburi ambalo lilizika kibali linafunguka, linafunguka, yote mema, nguvu iende, nguvu iende ikatafute makaburi yote yaliyofunga mema, yaliyokamata mema ya watoto wako katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Kuna makaburi yanaachia, kuna makaburi yanaachia baraka zako, baraka zako, yanaachia nyota, yanaachia biashara. Kuna baraka si za kwako, ni za uzao wako. Waliacha, walikushindwa wewe, wakapiga uzao wako, ili baadaye wakati umefanikiwa ulie kwa ajili ya watoto, pesa zako ziishie kwa watoto, chochote kiishie kwa watoto. Endelea kuomba, neema ya Mungu inatosha. Neema ya Mungu inatosha. Nguvu ya uzima inaenda hata uzao wako, hata uzao wako, baraka yao iliyozikwa inakuwa hai, inakuwa hai. Maana Mungu si mbaguzi akutendee wewe au ache uzao wako. Mungu si mbaguzi, anasema nitakubariki, nitakubarikia na kukuongeza tena, nitaubarikia na uzao wako. Ninatamka, ninatamka, ninatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kokote, kokote ambako mema yako yamefichwa, nguvu ya Mungu inaenda. Jeshi la shetani linalozuia mema yako yasije, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zinaenda kupiga, zinaenda kupiga. Jeshi la Bwana linashuka, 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 linashuka kuharibu jeshi la shetani, jeshi la shetani linaloshindana mema yasikujie.
Ninatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka mema ya kujia tena, yale mema ambayo shetani alikamata ili umrudie yeye. Ninatamka kwa jina la Yesu, yale mema yanakurudia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatamka Bwana wa majeshi, ninatamka Bwana wa majeshi, lango la kuzimu liwe wazi kwa ajili ya mema ya watoto wako Bwana kurudishwa kwao. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu. Uweza wako, uweza wako, uweza wako ukatembee kila mahali, ukatembee kila pande, ukatembee sehemu zote katika jina la Yesu. Kokote ambako kumeshika mema ya watoto wako, ya uzao wao, ya familia, ya biashara, ya chochote cha kwao, ninatamka, ninatamka uweza wako uende mpaka huko, uweza wako uende mpaka huko. Nguvu ya uzima, nguvu ya uzima inaleta mema, inaleta mema, inaleta mema, inaleta mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utisho wako, utisho wako, utisho wako utaambatana na mema unayowaletea, unayowarejeshea katika jina la Yesu. Yako mambo ambayo maadui waliua kwenye maisha ya watoto wako, na maadui hao wanatembea wakijua mambo hayo hayatakuwa hai. Hayo ndiyo tunayataka leo, hayo ndiyo tunayataka leo. Baraka walizoua maadui ndizo tunazitaka leo, ndizo tunazitaka leo. Wataziona kwetu, watazitafuta makaburini, hawataziona. Bwana uliye hai, Bwana uliye hai, ninatamka, ninatamka uweza wako ukatembee, uweza wako ukatembee, uweza wako ukatembee. Yale yote ambayo maadui walizika, yale yote ambayo maadui walizika, ninatamka hayo mema, hayo mema watashangaa kuyaona tunayo, watashangaa kuyaona tunayapata. Yale walizika kwa kafara, yale walizika kwa kafara, wakajua hatutayapata, hawakujua ya kwamba iko kafara ya Kristo alikufa msalabani. Yesu, watashangaa yale walizika, wataona tunayo, yale walizika wataona tunayo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, madhabahu zote za shetani ambazo zinapingana, zinapingana, zinapingana na mema yako yasiwachie watoto wako, hizo madhabahu zinaanguka, hizo madhabahu zinaanguka, hizo madhabahu zinaanguka, zinaharibiwa, zinawaka moto, zinawaka moto. Madhabahu zote ambazo zinashindana kuyazuia mema ulioandalia watoto wako ili wasiyapate, ninatamka kwa kila mmoja anayesikia sauti hii, ninatamka kwa kila mmoja anayesikia sauti hii, ninatamka, ninatamka, ikiwa kuna madhabahu yoyote inayoyazuia mema yake asiyapate, hiyo madhabahu ninaiharibu, hiyo madhabahu ninaiharibu, na wenye madhabahu ninawaharibu. Ninaachilia ghadhabu yako, ninaimwaga ghadhabu yako juu ya hizo madhabahu, ninamwaga ghadhabu yako, ghadhabu yako ambayo humwagwa kama moto, hasira yako humwagwa kama moto, nami naachilia, maana we Mungu wetu ni moto urao, ni moto urao, ni moto urao. Yesu, shuka kama moto urao juu ya kila madhabahu, juu ya kila madhabahu iliyoshiriki kuzika mema ya watoto wako, kuzika mema ya uzao wao. Yesu, nguvu zako ziende, uwezo wako uende, uwezo wako uende. Hizo madhabahu zikaharibiwe leo, hizo madhabahu zikaungue leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mema ni ya watoto wako, mema uliandaa wewe, watayapata, watayaona, baraka zao wataziona, yale mema watayaona katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hakuna madhabahu itasimama mbele yako, hakuna madhabahu itabaki imeshikilia baraka, haipo madhabahu. Endelea kuomba. Ni saa ya kupiga madhabahu, ni saa ya kuharibu madhabahu. Mwambie Bwana, kila madhabahu ambayo inazuia baraka zangu, ambayo imeshiriki kuzika baraka zangu, ambayo imeshikilia mema ya maisha yangu, imezuia nyota yangu ising'ae, imezuia biashara zangu zisiendelee, tamka hizo madhabahu tunataka tumalizane nazo, tunataka tumalizane nazo. Sisi hatutembei kwenye kuzuiwa na madhabahu za giza.
Tamka, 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 tamka. Saa ya Bwana imefika, saa ya Bwana imefika. Baraka zako hazipaswi kubaki kokote, hazipaswi kutuama kokote. Mema yako, waliomkimbilia Bwana hawazuiriki, hawazuiriki, hawazuiriki. Hawaendi kwa mipaka ya adui, hawaendi kwa mipaka ya adui, hawatembei kwa sababu adui ameamua. Hapana, wanaenda kwa ujasiri, maana wana Mungu aliye hai. Ndiyo sisi tulio na Bwana lazima tuwe na ujasiri, na ujasiri tulio nao ndio huu ya kwamba tukiomba Mungu sasa na mapenzi yake, yeye atatenda. Na siku ya leo ni siku ya Bwana kutenda, ni siku ya Bwana kutenda. Ni siku ya anguko la madhabahu. Madhabahu iwe ya kuzimu, madhabahu iwe ya miungu yoyote, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo. Omba, omba, endelea kuomba, ongeza nguvu ya kuomba. Kuna madhabahu unaona zinang'oka, kuna madhabahu unaona zinang'oka. Endelea kuomba, shambulia kwa moto, shambulia kwa nguvu, shambulia kwa nguvu, shambulia, shambulia. Kuna madhabahu unaona inang'oka. Kuna madhabahu zinang'oka, zinang'oka. Sio lazima uwajue wenye madhabahu. Wapo wengi wakikuona wakaona nyota yako wanaenda kushughulika, wanaenda kushughulika na wengine hata wafahamu. Wewe tamka tu ya kwamba madhabahu zote za giza zinazoshambulia mema nisiyapate, leo zianguke, leo ziharibike, leo ziharibike katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Saa ya moto wa Bwana unakuja. Moto wa Bwana unaenda kuziharibu, unaenda kuziteketeza. Leo halitasalia jiwe juu ya jiwe. Mema yako lazima uyapate, nuru yako lazima uione, mema yako lazima uyaone, mema ya watoto wako lazima uyaone, mema ya uzao wako lazima uyaone, maana umemkimbilia Bwana. Hauwezi kumtegemea Bwana maana halafu ukawa kulia, maana amesema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Tumebarikiwa, ni lazima tubarikiwe, ni lazima tubarikiwe, maana tumemtegemea Bwana. Tamka baraka, tamka baraka. Kila madhabahu inayozuia usibarikiwe ipigane na aliyeandika ya kwamba amelaniwa, amebarikiwa yeye amtegemeaye Bwana. Ni Mungu aliyesema, ni Mungu aliyesema ya kwamba ni haki yako kubarikiwa. Kila anayepigana na baraka anapigana na Mungu wako, na Mungu wako ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Leo ni siku ya vita ya Bwana na wale waliokuwa wanapigana na wewe. Ni siku ya vita ya Bwana na wale waliokuwa wanazuia baraka yako. Leo utasikia wameharibika, leo utasikia wameharibika, maana hakitasalia kitu cha kwako kwao, hayatasalia mema mikononi mwao. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, hakitasalia chochote kwao, maana tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu aliye hai, tuna Mungu aliye hai. Washika madhabahu wote ambao walifanya ushirika wa ibada kwa ajili ya kuharibu maisha yako, ninatamka, ninatamka moto unawaka juu yao, moto unawaka juu yao, moto unawaka juu yao. Wanaungua na moto, wanaungua na moto. Kila washika madhabahu ambao walifanya mabaya kuzuia mema yasitokee kwako, ninatamka kwa jina la Yesu, moto unawala wao, moto unawala wao, moto unawameza, moto unawameza. Wote wanamezwa kama Sodoma na Gomora ilivyomezwa, nao wanamezwa, nao wanamezwa na madhabahu zao na miungu yao, wanamezwa, wanamezwa, wanamezwa. Maana Sodoma na Gomora kulikuwa na miungu, kulikuwa na madhabahu na washika madhabahu. Moto uliposhuka uliunguza washika madhabahu, uliunguza madhabahu, ukaunguza na miungu yao. Na hata siku ya leo ni siku ambayo washika madhabahu ambao walifanya kazi, wakafanya ibada, wakatoa sadaka ili maisha yako yaharibike, wao na madhabahu zao na Mungu wao leo wanaungua, leo wanaungua, leo wanaungua, leo wanaungua, leo wanaungua. Mafuriko ya moto, mafuriko ya moto, mafuriko ya moto, moto, moto ulao, moto ulao, mafuriko ya moto, moto ulao. Na kama vile Sodoma na Gomora ilivyoteketea, hakuna kitu kilisalia. Leo hakuna kitu chao kitasalia, hakuna madhabahu itasalia ikipigana na wewe, hakuna atakayesalia, wote lazima waungue. Mafuriko ya moto, moto ulao unawameza, unawameza, unawameza. Matumaini yao yanamezwa, mipango yao inamezwa, kila Uharibifu walioufanya unamezwa na moto, moto ulao, moto ulao. Tamka moto, tamka moto ulao, tamka moto juu yao, moto ulao juu yao, moto wake juu yao, kwa jina la Yesu. Achia moto, achia moto. Hatutaki wasalie. Mabaya waliotutendea yatosha, baraka walizozuia yatosha. Lazima tuzipokee, lazima mema tuyapokee, lazima amani tuipokee. Hatutakuwa kama saa ile mjane alikuwa analia, alipokutana na Yesu aligeuka akaona furaha. Lazima tuliokutanishwa na Yesu tupate amani, lazima tuone furaha, lazima tuone matokeo, lazima tuone matokeo. Sio wabeba misiba, tunabeba amani kwa jina la Yesu. Leo yanageuzwa, leo yanageuzwa, yanageuzwa. Yale mabaya walioyatanda kwenye maisha yako yanageuka na warudia wao, na baraka zako zinakurudia, na moto unashuka, moto unashuka, hata kama ni kuzimu, kuzimu moto unashuka, moto unashuka. Watoto wa Mungu lazima wapone, watoto wa Mungu lazima wabarikiwe, watoto wa Mungu na uzao wao na familia zao na ndoa zao na biashara zao na kazi zao, ni lazima wamuone Mungu wao, ni lazima wamuone Mungu, ni lazima waone uwezo wa Mungu, ni lazima wabebe ushuhuda wa Mungu. Ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima moto lao, moto ushuke kila mahali, kila mahali. Majeneza walioyatengeneza kwa ajili ya kufunga na kuzika baraka za watoto wako, yote yanaungua, yote yanaungua, yote yanaungua, yote yanaungua, yote yanaungua. Na watengeneza jeneza wanaungua. Maana hata Sodoma na Gomora wako wengi walikuwa wataalamu wa kutengeneza makaburi, wa kutengeneza chochote, wote waliungua na makaburi yakaungua, kila kitu kikaungua, vitu vyao vikaungua. Hata waliotengeneza majeneza, hata waliochimba makaburi, wote wanaungua, wote wanaungua. Walioshiriki kwa chochote kwenye maisha ya watoto wako, wote wanaungua, wote wanaungua, wote wanaungua, wote wanaungua, wote wanamezwa na moto. Hakuna atakayesalia, hakuna atakayesalia. Moto unawameza, hakuna atakayeponyoka. Moto unawameza katika jina la Yesu. Kama ulivyoimeza Sodoma na Gomora, ndivyo wanamezwa wao, ndivyo wanamezwa wao waliofanya ibada za kishetani ili kuharibu mema ya watoto wako, ndivyo moto unavyowameza. Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, moto lao, moto kwenye matuo yao, moto kwenye marango yao, moto kwenye familia zao, moto kwenye madhabahu, moto kwenye kazi zao, moto ukawake, moto ukawake, ukateketeze kazi zao, ukaharibu kila kitu chao katika jina la Yesu. Watoto wako wakainuliwe Yesu, watoto wako wakaione amani Yesu, watoto wako wakaone kuongezeka, wakaione furaha yao, wakaone matumaini yao, wakaone matokeo, wakaone majibu yao, wakaone Bwana, wakaone Bwana, wakaone milango ikifunguka, wakaone milango ikifunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wako Bwana wakainuliwe, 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 wakaongezeke, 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 wakaone uzima, wakaone uzima kwenye kazi zao, kwenye miili yao, kila sehemu, kwa watoto wao, kwenye masomo ya watoto wao, kwenye masomo yao, wakaone ushindi, wakaone ushindi katika jina la Yesu. Kila mahali ambako kulikuwa kumemezwa na adui shetani, wakaone matokeo, maana unainua. Wakaone matokeo, maana unainua. Unainua Bwana watoto wako. Kila alichomeza shetani kwa watoto wako, kila baraka ambayo alipelekewa shetani ya watoto wako, akaimeza, akaimeza. Siku ya leo ni siku ambayo shetani lazima itapike, lazima iachie.
Kwa jina la Yesu ninatamka kwa mamlaka za Bwana Yesu uliye hai, chochote ambacho shetani amemeza cha watoto wako, akiwa amemeza nyota, aiachie kwa jina la Yesu. Akiwa amemeza matokeo mazuri, ayaachie kwa damu ya Yesu. Ikiwa amemeza matumaini, ayaachie kwa damu ya Yesu. Ikiwa amemeza kazi za watoto wako, aachie kwa jina la Yesu. Ikiwa amemeza ndoa, aachie kwa jina la Yesu. Ikiwa amemeza amani, aiachie kwa jina la Yesu. Mema yote ya watoto wako ambayo shetani amemeza, ayaachie, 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 yarejee kwa watoto wako, yawarudie watoto wako, wayapokee mema yao, wayapokee, wayapokee, wakayaone, wakayaone, wakayaone. Shetani hana mamlaka, hana mamlaka juu ya watoto wako, hana mamlaka juu ya kanisa lako. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe Jehova. Tunakubariki kwa utosherevu wako Bwana, kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Inua mikono yako, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa neema yako, kwa sababu umefanya kwenye maisha yangu, umeachilia neema kwenye maisha yangu, kwenye kila kitu changu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye uzao wangu, kwenye kesho yangu, umeachia neema. Ninakushukuru, umenifanya mshindi kuanzia leo, umenifanya kuwa mshindi. Yesu ninakubariki, Yesu ninakubariki. Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru, bali ninashukuru, bali ninashukuru, bali ninashukuru, bali ninashukuru, bali ninashukuru. Umenipa kushinda juu ya maadui zangu, umenipa kushinda juu ya maadui wa uzao wangu, umenipa kushinda juu ya maadui wa kesho yangu, umenipa kushinda katika mambo yote, umenipa kushinda. Yesu inuliwe, Yesu inuliwe kwenye maisha yangu na uzao wangu na familia yangu na kila kitu changu na kazi yangu na masomo ya uzao wangu. Ninatamka Bwana, ukainuliwe wewe, ukainuliwe wewe, ukaonekane wewe, ukaonekane wewe, ukaonekane wewe. Mimi na nyumba yangu tutakutumikia wewe, tutakuishia wewe. Tunakushukuru Bwana Yesu katika jina lako. Amen. Amen.